Filemoni sura ya kwanza na ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pekee ambacho tunahitaji tujifunze jioni ya leo kuhusu somo hili ambalo linazungumzia kaya pamoja na familia katika swala la kuwavuta na kuwaleta watu kwa Yesu. Mungu amewekeza fursa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na fursa kubwa aliyowekeza kwetu ni uwezo ambao ni talanta aliyotupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyoko ndani ya kanisa yuko na uwezo au talanta fulani ambayo Mungu amempatia kama zawadi. Sasa hii talanta, huu uwezo ambao Yesu ameweka kwetu, Mungu anatamani kuona ukizalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kazi ya kuwavuta watu wengine kuja kwa Yesu. Kuna watu wana uwezo wa kuimba, wanatakiwa waimbe, watu wasikilize na wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna watu wana talanta ya kuhubiri, basi wahubiri watu waje kwa Yesu. Kuna watu ambao ni walimu, wanatakiwa wafundishe. Kuna watu ambao ni viongozi, wanatakiwa waonyeshe uongozi wenye haki, basi watu wavutike kuja kwa Yesu. Kwa kila mtu Mungu amempatia kazi kulingana na uwezo na talanta aliyo nayo, anatakiwa aitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kila mshiriki akitumia uwezo, talanta aliyo nayo, basi kanisa litakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia familia tulizo nazo, pia Mungu amewekeza kwa kila familia vipawa na karama. Hivyo navyo vikitumiwa katika vikundi vya familia, basi vinaweza kuwavuta watu wengi kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia, kuna watu wanasema mimi sijui nina uwezo gani, sijui nina karama gani. Lakini nataka nikuambie, ukimwomba Yesu kwa uaminifu kwamba ninaomba unisaidie nijue karama yangu ni ipi na uwezo ulioweka ndani yangu ni upi, basi atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kuibua vipawa na karama tulivyo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili Roho Mtakatifu aweze kuibua hizo karama na uwezo tulio nao ndani yetu, lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoomba ndipo tunapojua sisi tumeumbwa kwa kusudi gani, tumekuja ndani ya kanisa la Mungu kwa kusudi gani, familia hii niliyo nayo Mungu amenipatia kwa kusudi gani. Kusudi kubwa ni kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kugundua, ni lazima tuombe, na Roho Mtakatifu anatufunulia na kutuonyesha karama zetu ili tuweze kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu wengine. Yesu ndiye alikuwa mwanzilishi wa kuibua vipawa kwa wanafunzi wake. Kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 4 hadi wa 42, pale ambapo Yesu alikutana na mwanamke wa jamii ya Samaria katika kisima cha Yakobo. Yesu alikaa kwenye kisima Sehemu ambayo ilikuwa ikikutanisha watu kwa ajili ya kupata mahitaji yao ya maji katika matumizi mbalimbali. Na Yesu alipokaa pale, Yesu alikutana na fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akapata fursa ya kukutana na mwanamke huyu wa Samaria akija kuchota maji. Na alipofika akamkuta Yesu pale kwenye kisima. Na Yesu alipomuona, Yesu akamuona yule mwanamke kama fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fursa ya nini? Ya kumwonyesha upendo wa Mungu. Na akaanza kumfundisha na kumhubiri habari za ukweli kumuhusu Mungu, lakini pia na namna jinsi ambavyo angepaswa kuishi, lakini pia na kutenda sawa sana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu mahali popote anapokaa au anapoishi, Mungu amempatia nafasi ya kuonyesha uwezo wake katika fursa kulingana na eneo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu yeyote anayeishi mahali popote hakuna fursa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi sioni fursa ya kufundisha na kuwaambia watu upendo wa Mungu. Maana kila mahali anapoishi kuna fursa ya watu ambao hawajamfahamu Mungu, wanatakiwa wamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapotembea barabarani unakutana na watu, lakini unatakiwa uangalie ni fursa ipi ama uwezo upi ambao Mungu amekupatia unaoweza kuutumia kwa ajili ya kumvuta huyo mtu kuja kwa Yesu. Kwa hiyo kila familia, kila mtu Mungu amewapatia karama, na karama hizo zinatakiwa zitumike, na zisipotumika basi zitakuwa ni hazina faida katika maisha yetu. Watu wengi sana katika ulimwengu huu hawajui makusudi yao katika maisha. Kwa nini wapo kanisani? Kwa nini wapo duniani? Kwa nini? Juu ya kutumia uwezo walio nao. Lakini nataka nikuambie jioni ya leo, kila uwezo, kila karama ambayo Mungu amewekeza kwako, anatamani iweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana isipozaa matunda haina faida yoyote kwako, lakini pia haina faida yoyote kwa Yesu. Sisi kama Wakristo pamoja na familia zetu, Mungu ametufanya sisi kuwa mawakala wake. Bwana Yesu asifiwe sana, wa kueneza neno lake kwa watu wengine ambao hawajamfahamu. Kwa hiyo tunapokubali kufanya kazi yake, jambo la kwanza analolifanya, anatutumia wajumbe ambao ni malaika kutusaidia na kutuongoza kufanya kazi ya kuwaita watu kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Matendo 11 mstari wa 13 hadi 14. Petro alitumiwa malaika kuja kumpasha habari ya kwenda kuwahubiri watu, na watu hao kupitia kwa Petro, kwa kuongozwa na malaika, akaenda akahubiri na watu wakaongolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokubali kuwa wajumbe na mawakala wa Mungu, Mungu anatutumia na kutuonyesha kwenda kuwahubiri na kuwafundisha watu ili waweze kuokolewa. Sisi pia ni mawakala wa kibinadamu wa Yesu juu ya habari njema ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni mawakala wa kibinadamu ambao Mungu anatutumia kwenda kuambia watu ukweli kama alivyomtumia Paulo na Sila.
Kwenda kufundisha watu walipoelewa kwa mwamini Yesu Kristo kupitia neno la Mungu. Tunapokubali, Mungu anatupatia uwezo wa kushinda hofu na kufundisha watu ukweli na watu wanaokolewa. Wewe ni wakala wa kibinadamu wa habari njema ya Yesu. Lakini pia wewe unahesabika kama mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Mtandao wa Mungu wa kuwaunganisha watu wengine katika mtandao wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokubali kuwa mjumbe ama wakala wa Yesu, mimi ninaingia kwenye mtandao mkubwa wa Mungu wa kuwaunganisha watu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuwa na mtandao mkubwa, unakuwa na mtandao wa malaika, unakuwa na mtandao wa Mungu mwenyewe, unakuwa na mtandao wa viumbe vingine vya Mungu vinavyokuongoza kufanya kazi ya Mungu ya kuwaunganisha watu wengine katika mtandao huu wa Mungu ili waweze kuokolewa. Matendo sura ya 18 na ule mstari wa 8. Wakristo wengi wa Korinto waliposikia kutoka kwa Paulo habari njema zikahubiriwa, watu waliitikia na waliamini na wakabatizwa na wakampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia sisi tunapokuwa waongofu wa kumwamini Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaingia katika familia ya waaminio wenye msimamo thabiti juu ya ukweli kuhusu Yesu, na sisi tunapaswa kwenda kumshuhudia Yesu kwa watu wengine. Sio Wakristo wale wanaoulizwa habari za Yesu wanasema sijui chochote. Hapana, sisi ni mashahidi wa Yesu na tunapaswa kumsema Yesu kwa ujasiri wote ili watu waweze kuokolewa. Yesu mwenyewe alimdhihirisha Baba, asema mkiniona mimi mmemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu alikuja hapa duniani kumwakilisha Baba. Tupo hapa kumwakilisha Yesu na tunapaswa kumwakilisha vyema bila uoga wowote. Mwandishi mmoja anaitwa Joseph Kidder ameandika katika kitabu chake cha The Power of Relationship in Evangelism Ministry katika ukurasa wa 6 hadi wa 7.